Nakuanga everyday mi niko tu kalewa. Sasa hata sionangi time ya kujiangalia kwa kioo. Asubuhi kama sijatoa lock, natetemekanga ni kama mtu ako na malaria. Inabidi tu natundura tu huko kwa wasee. Mwingine anaona venye nimetetemeka, enda uwekewe dhati, mwingine mbao, shika fegi, hivyo. Unajua saa nikitoa lock narudi normal. Sasa naanza kumedi. Mtu anakwambia mwende short ya soo mbili, unakimbia mbio mbaya, siaka siaka siaka. Ukifika tena kwa teiwe ndio kusema si uko na rwabi ii Jill kai wana doo mingi sana kwa Changli. Afikiri utaitisha tumbao ngapi? Twingi. Unasikia yenyewe ndio unaweza mpaka unakaa hivi. Mi navuka mpaka na TV unapewa dhao mbili. Ah, sasa we ndio Mungu huko. Kea huyu manze, ule ni beste yangu. Hata ule unazisiaka zote, hata unatoka nje unabai soda na ukunywangi. Na ninawaambia he, nieke hapo karibu na mlango uone hata nimebebwa na nduthi leo. Kuingia niekee glass. Saa hiyo nimevunja nitumia 100 nazitoa zote nafanya hivi. Bili ni ngapi? Ni so mbili, si ni mia mia? Ah, shika, narudisha kwa mbosho. Kulewa nalewa, alafu nalala kidogo tena naiamkia. Toka nikuje Kayole na mzee wangu akufe, hapo ndo hata ndio niliharibikia zaidi. Sasa nikaa nimeolewa na pombe.
Jua jugu kame dedi. Ehe.
Mutumia tei, bangi, sigara, Chavis.
Hazikuaffectingi.
Ah, muskia nikiwa tu nikaa niko heaven. Si nikusikia niko poa. Nasikia ngenyewe sasa ndio nimefika. Lakini senye sijatoa naonanga nikaa niko tu kwa shetani nachomeka. But nikitumia hizo, mi feel sasa niko heaven. Naburuka tu pole pole. Regret yenye niko nayo, I wish I knew singekuwa nakunywa cause haisaidi.
Juu kuna dem sahii anataka kwenda kwa pub, anataka kwenda kwa prostitution. Hebu muongeleshe.
Naweza mwambia sijaribu cause haina faida, unatumika tu vibaya. Naweza mwambia tu heri atafute kitu anaweza fanya, but prostitution is not the way.
Kukunywa hii steam kwangi ni kupenda, ni stress,
Mm. Ni stress gani wanga inafanya ukunywe?
mashida mingi mingi. Si hata tukuwa na mafamilia, nilikuwa na familia.
Mm.
Sasa mi nakanga tu na stress tangu watoi wangu walinitokanga na bibi yangu akanitoka, nakuwa tu na mastress tu zangu zangu.
Mm.
Wale wenye nilikuwa natafutianga sasa natafutia nini? Ni stress tu, ukikumbuka venye ulikuwa unakanga poa na watoi wako, ukitoka kazi unawachangamkia, unawakujia na mkate yao nini nini. Depression, siku moja mama aliniambia ameenda kwa duka hivi, akaniambia yeye atambui watoto watu, na ndio naonanga yeye alijitoanga tu. Nilikuwa tu ni Januari tarehe 2 hivyo hivyo ndo aliendanga. Kutoka hiyo siku sijaimuona. Wife alikuwa mtu wa madawa guy, ule mnasemanga mnakulanga dawa. Mtu wangu alikuwa drugs mbaya sana,
Hata mkiwa naye.
hata tukuwa na yeye na usiku yeye alikuwa anataka kulala kwa nyumba, alikuwa apenda kulala na huko Umoja kwa hizo vilabu za na huko. Asubuhi anakuja ananipata niko na watoi. Mimi ni kama mimi ndo nilikuwa naangalianga watoto. Ule alikuwa anakulanga kichuri ile yenye unachukuanga unachanganisha na bangi. Na unachukua keleo unachanganisha na bangi, unafikiria kikishakula hiyo mnaweza lala naye usiku mzuri. Asubuhi akiamka anaamka na mafeelings zingine ni kama mjaionana. Nako tu kwangu, lakini mimi nilikuwa na muunderstanding kwa ajili nilimuoa na hizo vitu, akanipea watoto wawili, nilikuwa nimemuheshimu. Isipokuwa mama yake ndo alimfanyanga akakuwa tena mtu mwingine.
Mm.
Huyo hadi amefanya nimeenda inda miezi 8 kunishikisha tu hivyo. Mama yao tena akaingililia life yetu. Life yetu ikakuwa ni kama sasa hatuelewani, ndio tunapatanga do lakini hatusaidiani kwa ajili ya tusikiza.
Mm.
Mama wa kwangu hutaka kujitafutia pesa zake, hatakaye kupatiwa. Nikimwambia kae hapo niende kazi, yeye mwenyewe anasikia vibaya. Unajua kila wazimu huko ana dawa yake. Mama yake ndo alimtupishanga mbao, na yeye ndo alifanyanga nikakuanga na stress yote. Mimi nilikuwa naishingi maisha poa sana, nilikuwa na kwangu kuzuri, nilikuwa na life poa sana.
Ulikuwa Oh.
Mtu wangu mimi nikisema hata akikula madawa alikuwa mama mzuri sana, hakuwanga mbaya.
Na yeye akiwa madawa, ulikuwa unatumia madawa?
Ah, unajua watu wa dawa husikizana, wanajua kule, kwanza hakunanga watu hujua kulea kama mahasela. Unaona watu wa dawa wanapenda watoto wao sana na watoto wao huishi maisha poa sana, lakini mtu wa huko nje akikuja ingililie kazi, unaona ni sawa venye mko dawa hivyo, hata mtu mwingine mwenye ako sober akuja ingililie life yenyu, wala hiyo life inaharibika. Lakini bangi, pombe, hizo ndio vitu zetu na jaba.
Na hizi vitu mtu kula apate nini?
Ni hiyo siku iishe. Hiyo siku ikishaisha hivyo, kukuja siku ingine unaona tu hiyo stress inakutoka, unakaa tu kuwa kama ukiona hata mtu ni mlevi hapa ikwangi ni kupenda kwake. Unakutanga maybe kwao alifukuzangu ama kwao sijui alifanya nini. Ni stress ziwa kula, si ati mtu kunywa hii stimu ni kupenda. Kijana hawezi eleweka kwanza kwa stimu. Na unajua ni aje? Mtu mlevi na mtu mgonjwa mko kwa baa, huwezi jua mtu mlevi na mtu mgonjwa, unaona? Wajua ukikunywa sumu hapa, mimi siwezi jua kama umekunywa sumu wapi. Hapa hiyo tutasema wewe ni kushika zimeshika. Ukuwe mgonjwa hapa hata hatuwezi jua kama wewe ni mgonjwa, tutasema wewe ni mule. Hiyo ndio inakuwa shida ya watu walevi.
Unaweza ambiaje God nini na nini unaweza taka God akufanyie?
Mimi kitu ya kwanza naweza penda nirudishie my wife na nirudishie watoto wangu, niendelee na life yangu ya hapo awali.
Mimi hii pombe imenimaliza figo. Bado mimi ni Gen Z. Mimi bado ni moko chotra kosa. Yaani mimi bado ni ile rieng ya kumochoa. Ya.
Wewe umemochoka unasaidikaje? Pombe
Nikimochoka sana na forget those nini memories
memories gani?
of my fallen soldiers.
Fallen soldiers ni wa gani sasa?
Baba and mom. Because I don't have them. To remember my mom and dad who died, to be happy also.
Do you have a wife?
I got one, but we divorced
Alikuacha juu ya nini?
because I didn't have money.
Hebu nikuulize swali. Leo ukaangalia ile pesa yote umekunywa, kama ungekuwa unakunywa ungekuwa umefanya nini?
Ningekuwa na ndege. Si nimekunywa mpaka Kameo pale 2000 club 2000 2000 2000 nikikunywa nilikuwa na pesa mingi sana. Na hiyo yote nimekunywa. Nikaenda mpaka South B Shopping Center nikakunywa baby dolls, rims.
Leo
Nikaenda mpaka huko sijui wapi wapi. Nitaje zote kweli. Tribeca, hizo zote.
Nini hufanya vijana wajikute kwa crime?
Umaskini na drugs na marafiki.
Siku moja ulikuwa kwa crime.
Yeah.
Ulijikutaje kwa crime?
Mimi nilijikuta crime juu background ya kwetu mzazi wangu hakuwa fiti hivyo, na tulikuwa wengi bado, unaona. Sasa vile zile vitu nataka nifanyie yeye nifanyia zile, unaona.
Wewe uliingia kwa crime. Ni madhara kama gani unaweza sema ulikutana nayo sana kwa crime?
Drugs, pigwa mob na kushikwa. Ile hasara nimepeleka mzazi wangu nikishikwa kitu hapa kidhati 50 8 kotini, unaona. Hiyo pesa ni kuuza vitu, hasara kubwa tu kuuza vitu ushago, kupiga na simu nini nini malon, unaona. Sasa narudishanga mtu nyuma sana sana.
Na wewe uliingia crime. Your family ilijua uko kwa crime?
Walikuja kujua dakika ya mwisho but ma sisi ni juu juu, lakini mzazi sasa ndio nikuja kubadilika, yani nilipata yeye mwenyewe. Yeye alikuwa anasikia lakini ananiuliza mimi naruka, namwambia hapana, wewe ushaniona. Huyu amekwambia uongo, ananiambia si mama fulani alisema alikuwa na si mimi, huyo si mimi. Sasa alinipata hivi red-handed nikichukulia mtu simu.
Yenye siwezi ruka. Sasa ilifika point sasa hiyo yenye nakuja wananingojea, nani anakuja na za lunch. Shikeni 500 mpike. Hivyo sasa inakuwa wanajua lakini wanakanyagia tu. Lakini ni vile wana otherwise sasa wanafurahia, lakini unajua wana uwezo sasa na huyu mtu anaweza fanya nini? Anaweza tusaidia.
Kwa hivyo ni kusema umaskini si kitu poa.
Ndio hiyo sasa.
So unaweza semaje kuhusu life yako sasa na vile uliacha hiyo mambo ya crime?
Sasa ni mwana change kubwa sana. Hata mimi mwenyewe sikuwa ninaweza fika hapo. Basi mimi ulinisaidia nikajua kufanya kazi. Unaona, hii ni kitu ya kwanza yenye mimi naweza sema. Na ya pili nikabadilika. Unaona, hata wazazi wangu wenyewe pia wakafurahia na mimi mwenyewe pia nikafurahia. Unaona, hii maombi ilinisaidia pia na nikasoma pia lessons zingine, unaona. Nikaona yani ukiweka tu God mbele mambo inaweza kuweka sawa kabisa.
Hii church.
Yeah.
Do you think ni place ambao vijana wanafaa kuwa?
I think hata vijana tu wanafaa kuwa wamejanga tu hapa. Hapa inafaa tu kuwa ni vijana. Juu hapa ni mahali vijana zasaidikia. Juu pia hapa nje kuna vijana pia zinataka kubadilika lakini hana njia. Njia ndio imemshinda tu, unaona. So kuja hapa atasaidika. Mimi niko kama mimi mwenyewe nilisaidika, sio ni vile atashindika kusaidika. Wakuje dada atawasaidia. Hapa ndio pale unaweza badilikia tu.
Unaweza ambiaje God leo?
Naweza mwambia unirudishie maisha yangu, nirudie Christianity. Juu hii maisha si mzuri. I'm praying just nibadilishe tu.
Kenye mnifurahisha sana kwa church ni kitu moja important sana, ati ya kwamba tunaweza change. Bwana Yesu, Nimekuja mbele zako.
nimekuja mbele zako. Naomba unisamehe dhambi zangu.
Naomba unisamehe mbele zako.
Unifute kwa kitabu cha hukumu. Uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Drugs is not the way. Crime is not the way. Alcohol is not the way. Prostitution is not the way. Jesus is the only way. John 14:6. Niko na kitabu hapa ambao nimeandika. Kitabu hiki ni historia yangu, na mi huwa nasema hii kitabu ukinunulia mtu ambaye ako kwa club, ununulie mtu ambaye ako kwa drugs, ununulie mtu ambaye ako kwa crime, ununulie mtu ambaye ako kwa ulevi, hii kitabu ni life transformation. Akiinunua itambadilisha. Hii kitabu naiuza 1000, inanisaidia kuempower maisha ya vijana, inanisaidia kusaidia maisha ya vijana, inanisaidia kulisha watoto na inanisaidia pia kufanya injili. Na hii kitabu huwa naiuza 1000, lakini unaweza ni support zaidi. Na hii kitabu unaweza inunua kupitia namba yangu hapo ya bio, utaingia kwa link na utanunua hii kitabu. Na kwa msaada wowote unaweza tumia hiyo namba yangu ambayo iko hapo kwa bio na utabariki.